Sawa kabisa.
Kuna neno inatakiwa ulisikie.
Kweli.
Ni langu mie?
Hapana?
Ni la nini hilo?
La.
La Biblia.
Na Biblia.
Hebu tega masikio, sikia vizuri. Ehe. Inasemaje?
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo
Ndio. Afanyeje? Endelea. Ndio. Ehe.
Roho ayaambia makanisa.
Ndio. Mpe hilo neno ambalo anatakiwa lisikilizwe. Roho anaongea na misikiti ama makanisa?
No, makanisa.
Makanisa.
Kweli.
Yakitajwa makanisa ni mengi ama ni moja?
Mengi.
Yakiwa mengi, lile lako ulikuwa unashiriki liko nje ndani?
Iko ndani.
Liko ndani. Endelea na andiko. Ehe.
Inaendelea ikisema nini?
Ndio.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Ehe. Ndio. Yehe. Endelea.
Na kwa malaika wa kanisa,
Hiyo andiko hujawahi lisoma tangia umekanyaga hii kiwanja wa Abdullah. Hujawahi. Leo ndio mara yako ya kwanza. Soma sasa. Ehe.
na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Ndio. Ndio. Fanyeje? Kuna kanisa lililoko Pergamo. Ujumbe huu haujafika. Anaambiwa pia hili unganishe katika hiyo hesabu ya makanisa ambayo roho inatakiwa yasikilize maneno yake. Endelea.
haya haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye mkali kuwili, wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo ndipo
Ndio. Ehe. Endelea. Rudia, sio mkali, rudia tena. Makali kuwili. Endelea. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
penye kiti cha enzi cha Shetani.
Cha nani? Kwenye kiti cha enzi cha nani?
Shetani.
Mpe. Msikitini hapo. Ha? Msikitini.
Ni kanisani.
Sitafafanua.
Lakini mwalimu,
Ngoja kidogo hapo sifafanue. Hebu pumua kidogo.
nimepumua.
Pumua kidogo. Mpe kaka mwenye shati jipya.
Vuta unyonyo kidogo.
Shati yako nimeipenda. Unaitwa nani?
Mimi nimesema naitwa Tauje.
Tauje.
Yes.
Hiyo jina ya Kenya sio?
Hapana.
Nje ya Kenya sio? Kongo, maana hayo ni yale wale watu Burundi.
Burundi. Burundi. Yes.
Asante sana. Karibu sana katika mkutano wetu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani. Wala usiwe na matatizo. Muislamu we?
Mimi si Muislamu.
Dini gani?
Adventist.
Saturday.
Yes.
Yaani nyinyi naona Ndacha amewapiga sana. Amesema ni kanisa lake zamani, sijamuelewa. Amesema sasa Wasabato hali yao si nzuri, imebaki jina tu. Naona amemshambulia sana katika zile comment. Ameliingilia kanisa mwanzo mwisho. We ni Msabato?
Mimi ni Msabato.
Mtu sio? Mimi ni Muislamu mtu. Sawa eh? Mimi ni Muislamu mtu. Sawa?
Yes.
Wewe ni Msabato mtu. Dini yako?
Lakini
Kabla lakini hebu tujitambulishe. Mimi ni Muislamu, ni mtu. Wewe ni Msabato mtu, sio?
hapo mimi sijui.
Hapo hujui. Lakini msimko na nabii wenu.
Na
Nabii wenu si mwanamke. Anaitwa Ellen G. White. Si ndio mtume wenu huyu?
so mambo ya kuongea, mwenye anajua lugha yetu akuje ongea na mimi, lakini Kiswahili imenishinda kidogo.
Yaani wewe Kiswahili unasikia. Sasa unaongea lugha gani?
Kuna vitu mingi uliniambia sijasikia bado.
Hujasikia? Wewe ni Msabato kabisa.
Yes.
Sabato ni siku gani? Ile siku ya Sabato ni siku gani?
Ni kama hii ya leo.
Hii ya leo mimi sikumbuki. Kwani leo siku gani? Mimi leo nimepotea kidogo. Siku gani leo?
Hiyo nimeshinda.
Hata wewe umeshindwa. Hebu mpe kaka mwenye sura ya Kiislamu Islamu. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Hii Sabato ya Seventh Day.
Ni ya 70 day pia. Jamani, kuna kitu nikisema kidogo, hawa mabwana Spidi ninawapeleka hawa ni tofauti na makanisa mengine, kwa sababu hawa wana somo maalum la tafsiri ya Qur'ani kanisani kwao, na wanafundishwa mambo mengi juu ya kupinga Uislamu, na wanaweka mikutano wakiwaita Waislamu, njoni tujadiliane, hamna dini nyinyi nini, hawa Sabato. Sasa spidi tutakayoenda na hawa ni tofauti na makanisa mengine, sawa eh? Na nitawapeleka mbio spidi 100 hawa, ama nawatisha? Kaka, umesema Sabato ni siku gani?
Seventh Day.
Ni siku gani hiyo?
Siku ya leo
Leo mimi nimepotea. Leo ni siku gani?
Jumamosi
Ni Jumamosi. Kwa hiyo Jumamosi ndio Sabato.
ni Sabato ya mimi.
Asante. Mmesoma wapi mambo haya? Haya mambo ya kusema Sabato ni Jumamosi mmetoa wapi?
Lakini mi niko wageni hapa Kenya, wageni
Bado ni wageni. Hebu sikilizeni moja hiyo, hebu mpe huyo.
kutoka Burundi.
Asante, usiwe na shida. 4:16 kitabu cha Luka. Wasabato wasiwahurumii mimi. Twende sasa,
4 4:16 Luka
16 Luka. 14 anzia, harakisha.
4
Lakini ni watoto sio? Wacha niwapeleke taratibu. Inatakiwa wale wanene. Twende hiyo taratibu sasa, nimeombwa hapa. Twende taratibu,
ina yake ngapi?
4:14.
14 inasema nini?
Ndio.
Mpanzi huyo.
We, Luka 4:14.
Naam, samahani,
Hapo lazima uniombe samahani.
samahani.
Hiyo rudia tena mara ya mwisho.
4:14
4:14.
inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Ndio. Twende. Ndio.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Na 16 sasa, Ndio.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Asante. Ndio. Kama mpe. Umesikiliza hiyo? Yesu huyo sio? Huyo ni Yesu sio?
Ndio.
Siku ya Sabato aliingia katika nyumba gani?
Akaenda Nazareti, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Unasikia? Wewe subiri kwanza. Sawa? Ndio. Ndio. Na hebu mpe kaka mwenye shati jipya. Kaka, siku gani inatajwa hapo?
Na mimi sielewi.
Hata wewe huelewi. Hebu mpe mwingine.
Nikwambia
Wewe kijana, siku gani imetajwa hapo?
nikisema sijui Kiswahili kwa wageni.
Hapo umeniua. Basi wageni wa Sabato sio? Hebu kaeni hapo hapo. Waislamu mkono juu. Waislamu tunyoshe mikono. Mungu yupo pamoja nao. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Pia na wewe.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles.
Charles.
Yeah.
Muislamu.
Hapana.
Dini gani?
Catholic.
Catholic.
Yeah.
Kati ya watu na wapeleka taratibu ni nyinyi sasa.
Ehe.
Hamnaga tabu. Na sadiki, na sadiki, nina sadiki, na sadiki kwa Mungu Baba. Taratibu tu. Wanawake zenu wanaenda taratibu, nyinyi wakitangulia mko hapo nyuma, kiwaangalia wakifanya vitu, sio? Ndio mtindo huo.
Wewe, ehe.
Sasa kakangu, una swali la leo?
Ah, ndio umeona nimejificha kando.
Huna swali?
Sina swali.
Yaani watu wote wamemaliza maswali, ni kusilimu sasa, kisha uchague jina, sio?
Eh. Hapana. Hakuna.
Bado.
Kuna kitu kama hiyo.
Sasa kama maswali yameisha, sasa mimi nikuulize kaswali kadogo tu.
Eh. Ehe.
Sabato naye
Catholic si Sabato.
sio Sabato?
Eh.
Wewe huikubali Sabato?
Ah.
Mbona
Sisi ni mambo ya Sabato achana nayo kwa sisi. Hatukubali kabisa.
hamkubali kabisa Sabato?
Hapana.
Kesho nataka nitoe somo la Sabato hapa. Kesho nitalitoa somo la nini? La Sabato. Leo sitalitoa, wataona nimewatoroka hawapo.
Ehe.
Kesho akija pale nitambe na Sabato, kisha tuivuruge Sabato mwanzo mpaka mwisho. Sasa swali dogo tukuulize, sawa kaka Januari?
Uliza tu.
Eh bwana, swali ndogo muulize. Leo anasema hataraji Bado sasa kaswali weka kidogo tu hakata msumbua.
Haya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Waislamu, takbir. Hebu mpatie huyu bwana nimuulize swali ndogo. Rafiki yangu, umesema wewe ni Mkatoliki, unaenda Katoliki eh?
Ehe.
Kuna mambo ambayo katika Katoliki sijaelewa. Kuna mtu mmoja anaitwa Baba Mtakatifu.
Ehe.
Ni nani huyo?
Baba Mtakatifu. Haitwi Baba Mtakatifu.
Anaitwa nani?
Wewe ndio umetaja hivyo.
Anaitwa nani? Yule pope mnamuhitaji.
Haitwi Baba Mtakatifu.
Anaitwa nani?
Sisi tunajua roho. Hakuna Baba Mtakatifu. Hiyo ni mambo mnataka kujaribu nini kuria.
Mnamuita nani yule pope?
Oh. Anaitwa Bishop. Tena amegeuka akakuwa Baba Mtakatifu.
Ati anaitwa bishop. Kwa hivyo yeye ni askofu. Yeye ndo askofu, sio? Anaoa?
Hapana.
Haowi huyo askofu. Okay. Kati ya huyo askofu akisema na Biblia iseme, tufuate nani?
Kila mtu tunafuata mambo ya Mwenyezi Mungu yenye amesema.
Umeelewa swali gani nimesema?
Sikatai, nimesikia
Umesema huyu askofu Haowi.
haowi. Yeah.
Sasa sikiliza Biblia inasemaje, ndo ujue kwamba nyinyi Wakatoliki mnapinga Biblia. 3:1 Timotheo wa kwanza. Umesema askofu haowi.
Haowi.
Sasa Biblia nayo inasemaje? Je, anaruhusiwa kuoa? Mpe asome. Shida ni kuwa watu Biblia hawaifahamu wala hawaifuati wala hawaisomi. Kisha anaitwa Baba Mtakatifu huyo askofu.
Mtu mmoja hawezi kuwa na majina mbili.
Ampe asome kwanza.
Ule ni askofu, si baba.
Haya, mpe asome huyo askofu ambaye haowi. Sikiliza hiyo
Timotheo wa kwanza ngapi mwalimu?
3:1.
Timotheo wa kwanza 3:1.
Hiyo meza nataka chap chap eh?
Sasa
Ehe. Inasemaje?
inasema hivi, ni neno la kumiminiwa,
Ehe. Wewe kumiminiwa imetoka wapi tena?
ni neno la kuaminiwa.
Ehe. Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya askofu.
ataamini kazi njema, ataamini atatamani,
Haya basi, haya wacha tukupatie reshuffle sasa.
atamani kazi njema, tamani.
Haya, mpe huyo asome. Haya, soma sasa, tutakupatia. Hebu soma kitabu cha Mithali 12:12. Mithali 12:12. Ama Mhubiri 12:12. 12:12 Mhubiri. Mhubiri 12:12 soma.
Tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo,
Tena zaidi ya hayo, mwanangu, msomaji wangu, kubali maonyo.
hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi na kusoma sana
Hakuna mwisho wowote wa kutunga. Endelea. Na msomaji wangu umesoma sana.
huchosha mwili.
Basi umechoka, mpe huyu. Haya, mpatie. Haya, Abdullahi, enda hapo. Msomaji wangu 3:1
Timotheo wa kwanza 3:1 inasema nini?
inasemaje? Ehe.
Ni neno la kuaminiwa,
Sasa rafiki yangu Mkatoliki, sikiliza, hii ni neno la kuaminiwa.
mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya askofu kama ile ya papa, kwanza hiyo ni kazi njema, basi mpe.
atamani kazi njema. Basi imempasa askofu,
Tunafundishwa sheria sasa, tunaambiwa imempasa nani?
Askofu.
Mpe. Imempasa kufanya nini? Mpendelee.
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika.
Ehe. Awe mpe. Imempasa huyo askofu, huyo papa wa Roma, Awe ni mtu
Aliyolalamika.
asiyelaumika.
Mika.
Laumika, asiwe na mtu wa lawama, sawa eh?
Ya.
Mpendelee.
Mume
Wa nini?
mme wa mke mmoja.
Mpe. Huyo askofu wako Biblia inasema awe mume wa.
Mke mmoja.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia askofu anafaa aoe mke ngapi?
Mmoja.
Huyo wenu anayo mke?
Hapana.
Kwa hivyo anapinga kitabu gani?
Hakuna mahali anapinga.
Kwani andiko inasemaje?
Anasema aoe na wale
Aoe. Na yeye subiri. Biblia imesema afanye nini?
Aoe.
Na yeye anaoa.
Aoe.
Kwa hivyo anapinga kitabu gani?
Hakuna kitu kama hiyo.
Biblia imesema afanye nini?
Aoe.
Na yeye anaoa.
Aoe.
Kwa hivyo anapinga kitabu gani?
Kuoa ni chaguo la mtu.
Mpe arudie, ni chaguo ama ni Mungu amesema? Rudia tena andiko.
Yanasema nini? Ni neno la kuaminiwa.
Inasemaje? Ehe.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya askofu kama huyo baba,
atamani kazi njema,
anaambiwa kwanza anatamani kazi njema, basi
basi imempasa askofu
imempasa, maana yake imemlazimu askofu
awe mtu asiyelaumika,
awe ni mtu asiyelaumika. Leo analaumiwa na masala ya LGBTQ, amekataa kuoa, anapita na wanaume. Unaona eh? Anaambiwa awe ni mtu asiyelaumika. Endelea.
mume
Mume wa nini?
wa mke mmoja.
Mpe. Biblia inasema askofu afanye nini?
Haisemi askofu, inasema mume aoe mke mmoja.
Rudia tena, anza tena, utabisha tu.
Ni
Anza tena. Ni neno.
neno la kuaminiwa.
Ehe. Ehe.
Mtu akitaka kazi ya askofu.
Mpe. Kumbe anayezungumziwa ni nani?
Akitaka kazi ya askofu.
Nani huyo?
Akitaka kazi ya askofu.
Kwa hivyo huyo papa wako alitaka kazi gani? Kazi gani alitaka?
Alitaka kazi ya askofu.
Amepata hakupata?
Amepata.
Akipata naambiwa afanye nini?
Aoe.
Na yeye ameoa.
Hajaoa.
Kwa hivyo anapinga kitabu gani? Imekuwa moto sasa. Imekuwa moto. Anasema mpe. Nyingine tena, ukienda kule Catholic,
Ehe.
askofu anakuja anasimama pale altar katika communion, si ni kweli?
Ehe.
Kisha anachukua mkate anawapatia, anasema huu ni mwili wa Yesu, si ni kweli? Si ni kweli? Anakupa umege mkate, si ni kweli?
Ni ukweli.
Kisha anakupatia divai, anasema hii divai ni damu ya nani?
Hakuna mahali anasemanga damu ya Yesu. Hapo umedanganya.
Oh, hakuna mahali anasema hivyo.
Hakuna mahali anasema hii ni damu ya Yesu.
Oh, lakini anakupa divai na anakupa mkate, si ni kweli?
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe ulikula hiyo mkate na ukanywa hiyo divai? Eh? Anaanza kufikiria. Unafikiria umekula vizuri sana.
Vizuri sana. Eh.
Sasa sikiliza Biblia inakwambiaje? 4:17 Mhubiri 4:17 soma, ama enda Mithali ndo nzuri zaidi.
Methali ngapi?
4:17
Methali 4:17 inasema hivi: maana wao
inasemaje? Ehe. Maana wao hawa Katoliki,
hula mkate wa uovu, hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri.
ati nini? Wa nini? Endelea. Ehe. Ehe. Divai mpe. Biblia inasema ukila mkate unakuwa mtu gani?
Muovu.
Na ukinywa hiyo divai ya Katoliki unakuwa nani?
Jeuri.
Ukinywa divai na mkate unakuwa mwovu? Eh? Ukinywa hiyo mkate na divai kule kanisani unakuwa nani?
Jeuri muovu.
Mwovu jeuri.
Eh?
Mwovu jeuri.
Sawa. Haya, niulize.
Sawa eh?
Nimesikia hapa Sheikh akisema nabii alikuwa mmoja, alikuwa Sheikh nani Muhammad peke yake, nani mtume alikuwa Muhammad peke yake, na hao wengine wote walikuwa Manabii wale wa kuombea tu watu na ku nini, hakuwa kama watume ya ndio nilikuwa nataka kuuliza, hao wengine walikuwa wanatumwa na nani kama wanasema mtume ni mmoja tu Muhammad?
Sasa umepata swali eh? Aya, swali yako kwanza, maliza swali nakusikiza. Mtume sio mmoja tu. Nisikize vizuri sana na nakurudia tena.
Ehe.
Muhammad ni mtume wa Mungu na sio mtume wa pekee.
Ehe. Ehe.
Ni miongoni mwa mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Nikisema miongoni, maana yake walikuwa wengi, yeye ni mmoja wao. Sawa eh?
Ehe.
Sasa hao wote ni mitume wa Mungu na manabii wa Mungu.
Ehe.
Muhammad ni miongoni mwao wale waliotumwa na Mungu.
Mwenye alikuwa hapo.
Lakini sasa subiri basi. Lakini sasa Muhammad ni mtume wa mwisho wa mwisho, namba last.
Ehe. Ehe.
Baada yake hakuna mtume isipokuwa kabla yake walikuwepo wengi. Sasa wacha nikufundishe kwa umakini, usikilize aya za Qur'ani, sura ya pili aya 252, kisha uende sura ya 33 Suratul Ahzab aya ya 40.
Ehe.
Anza na hiyo, asikilize.
Pili
Wachana Biblia kwanza, nikufundisha Qur'ani.
pili
Sura ya pili aya 252 inasemaje?
252 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe,
Hizi ni aya za Mwenyezi Mungu tunakusomea kwa haki,
hizi ni aya za Mwenyezi Mungu. Muhammad anaambiwa tunakusomea kwa haki.
na bila
Anaambiwa sasa na bila shaka.
shaka wewe ni miongoni mwa hao mitume aliyowaleta Mwenyezi Mungu.
Ehe, ehe, mpe. Muhammad anaambiwa bila shaka wewe ni miongoni mwa hao mitume aliyowaleta nani?
Alikuwa anaambiwa na nani?
Anaambiwa na Mwenyezi Mungu, anaambiwa bila shaka wewe ni miongoni mwa hao nani? Hao nani?
Hiyo mitume. Ehe.
Mitume, sawa eh?
Ehe.
Kwa hivyo Muhammad ni among mitume, wako wengi, Muhammad ni one of them. Sasa ako namba ngapi? Ndo swali sasa.
Ehe.
33:40.
Inasema nini? Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ako namba ngapi? Yeye ni wa mwisho. He is the last of all the messengers. Na Jesus, he is the second last of all messengers. Soma hiyo.
Inasema nini?
Inasemaje? Sikiliza hiyo maneno. Muhammadi.
Muhammadi si baba wa yeyote katika waume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe. Endelea. Ati nini?
Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unasikiza vizuri eh? Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na
Yeye wa nani?
mwisho wa mitume.
Ehe. Mpe. Tumefundishwa na Qur'ani kwa Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu, wa mitume.
Na ni mwisho wa nani? Kwa hivyo Muhammad ni wa mwisho, sio mitume pekee, ni wa mwisho. Umeelewa? Uko tayari kumfuata?
Umeelewa hapo? Hapana.
Ati nini?
Hapana.
Kwa nini sasa na ushajua ukweli?
Ukweli haijaijulikana.
Hata
Hizi vitu zote,
subiri.
ni watu tu wameandika,
Kwa hivyo hata Biblia ni watu wameandika.
hata Qur'ani.
Hapana. Wewe ni Muislamu.
Nimekuambia hapana.
Nasema hivi, wewe si nani?
Mimi si Muislamu.
Umejuaje mambo ya Qurani? Umejuaje?
Unajua Qur'ani za kwanza zile zilikuwa za kitambo na Qur'ani ya saa hii kuna different.
Kuna different.
Mingi sana.
Subiri. Rafiki yangu, unajua kusoma Qurani?
Nilikuwa najifunza kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Hebu soma Fatiha tusikie.
Nimesema nilikuwa najifunza kidogo kidogo.
Hiyo kidogo kidogo.
Kwa hivyo sijajua.
Bado hujajua. Sasa ulijuaje ya zamani na saa hii iko tofauti wakati hujui? Si mtu kwanza hujua. Anajua ile ya zamani na anajua ya sasa. Kisha anakompea, si ni kweli? Si ni kweli?
Ni ukweli.
Wewe unajua Qurani?
Qurani naijua.
Unaijua.
Kwa kuiona.
Subiri, ati nini?
Kwa kuiona.
Ako kuiona.
Najua mahali ulikuwa unataka kwenda.
Haya sawa. Kumbe Qurani ukiona unaijua, si ni kweli?
Naijua hii ni Qurani.
Ya Kiarabu unaijua?
Nikiona.
Unaweza soma?
Nimesema kwa kuiona.
Kuiona, unaweza sema?
Kusoma.
Kusoma.
Nimesema kwa kuiona kama tuseme hii ni Qurani hii ni.
Kwa hivyo uliona ya zamani na ukaona ya saa hii ziko tofauti.
Kuna tofauti kidogo.
Unaweza kutuletea ya zamani na ya saa hii?
Hivi simu yangu imeisha moto. Kuna mahali nilikuwa nimeangalia ziko different.
Hakuna rafiki yangu, hiyo ni story uliambiwa na watu.
Ehe. Si story.
Nasema hivi, hiyo ni hadithi uliambiwa na watu, ni story tu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ukweli ni kwamba Qur'ani ni ile ile, mbele yake haiwezi fikia batili wala nyuma yake haiwezi fikia batili.
Ehe.
Qur'ani ni haki kutoka mwanzo mpaka mwisho. Sikiliza Qur'ani nasemaje, 41:40, soma hiyo.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ile ambayo zamani na saa hii haifanani ni Biblia.
La yati.
Biblia ya zamani na Biblia ya saa hii ziko tofauti, rafiki yangu. Hiyo ni fact, iko kila mahali. Biblia ya zamani na Biblia ya saa hii ziko tofauti. Kuna nyingine 2027 tunasubiri Biblia mpya hiyo inasema Yesu alikuwa ni mwanamke. Huyu anajua, subiri wewe. Na Biblia nyingine inatafsiriwa saa hii na huyu mwanamke alikuwa anaitwa Beyonce, sijui anatafsiri kwa lugha gani, anasema Mungu ni she, sio hii. Kwa hivyo Biblia yote mahali Mungu anatajwa, neno hii inatolewa inawekwa she. Na Alex anajua hiyo. Subiri wewe. Anajua hiyo. Haya, soma hiyo.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Haitafika batili mbele yake
Mungu anasema hii Qur'ani haitafikia batili mbele yake wala
wala nyuma yake.
mpe. Tunaambiwa hii Qur'ani haitafikia batili mbele
Yake.
wala nyuma.
Yake.
Kwa hivyo ya mbele na ya nyuma yote ni same, sawa?
Hapana.
Ati hapana.
Eh.
Sasa kwa hivyo unakataa ile imeandikwa, unataka ile haijaandikwa.
Uko nayo?
Si hapa.
Ye.
Nasema hivi rafiki yangu, Qur'ani inajitetea.
Nasikia. Ehe.
Qur'ani inajitetea na inajidefend. Umenipata vizuri eh? Qur'ani inajitetea na inajidefend.
Ehe.
Katika kujidefend imesema ile ya mbele na ya nyuma haipatikani na nini? Batili wala uovu. Qur'ani ni ile ile, Allah ameilinda na akatueleza katika sura ya 15 aya ya 9, inna nahnu nazalna dhikr wa inna lahu lahafidhun. Allah anasema sisi ndo tumeiteremsha hii Qur'ani na tutailinda. Kwa hivyo Qur'ani imelindwa dhidi ya makosa aina yoyote. Qur'ani imekamilika, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tena ni uongofu na ni nuru, nuru juu ya nuru. Muhammad ni nuru, Qur'ani ni nuru, na Mwenyezi Mungu ni nuru, na wale wanaoifuata wamepata nuru kutoka kwayo. Unayo hiyo habari?
Nimeisikia kwako.
Umesikia leo eh?
Kwako.
Sasa si usilimu.
Hapana, nimekuambia kusilimu hiyo sahau. Mimi siwezi silimu.
Ati huwezi fanya nini?
Siwezi silimu.
Ati kwa nini huwezi silimu? Hebu niambie.
Hata niwekwe pale juu, niangushwe chini.
Kwa
Heri nianguke chini.
heri uanguke chini.
Heri nikufe lakini siwezi.
Hutaki kumfuata Muhammad?
Nimesema hata nisimamishwe pale nifungwe na kamba, niambiwe naanguka hapo silimu. Heri nianguke chini.
Sasa ngoja nikuulize kidogo.
Eh.
Kinachokuzuia usiwe Muislamu ni nini? Hebu nipe sababu, sababu mzuri, genuine.
Eh.
Unajua inaweza ukakataa kusilimu, maybe uko na sababu ambayo ni genuine, si ni kweli?
Ehe.
Mtu huwa akikataa kitu halazimishwi, na Mwenyezi Mungu ametuambia la ikraha fi din.
Ni ukweli. Unajua?
Subiri kidogo.
Ehe.
Allah anasema halazimishwi mtu kuingia katika dini, wala hatukulazimishi.
Ni ukweli.
Hebu tueleze, labda uko na sababu nzuri, sababu gani inayokupelekea wewe usisilimu, usiingie katika Uislamu?
Mimi
Wewe
ama kwetu sijai, hata kwetu sijaiona mtu mwenye amesilimu.
ati oh.
Hayo ukiacha hivyo, ehe,
Ngoja kidogo tudili na hiyo kwanza. Ati hujawahi ona kwenu mtu amesilimu?
amesilimu
Kwenu ni wapi?
ni Busia.
Kwani Busia hakuna Waislamu?
Waislamu wako wengi.
Waislamu wako wengi.
Nimesema kwetu kwa boma, haimaanishi ati kuona kwa area ama mahali town nini.
Oh, kwa boma. Kwa hivyo ili usilimu unasubiri boma yenu mtu mmoja kwanza asilimu.
Si mtu mmoja.
Wasilimu wote.
Ningepata watu walisilimu, ningesilimu.
Nasema hivi.
Siwezi toka huko kitu yenye haijaifanyika kwa boma, mimi nikuwe kiongozi.
Kwa hivyo unafuata baba na mama.
Nafuata kuanzia kwa guka yangu.
Kwa nani?
Guka.
Guka ni nani?
Ama babu wangu.
O babu wako. Kwa hivyo wewe baba yako.
Na mama yako na ile dini mwapata nayo Ukristo ni hiyo hiyo unafuata, hautaki ingine.
Hiyo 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 hiyo. Nikuulize kitu.
Angoja kidogo, hutaki ingine.
Sitaki ingine.
Wacha tuulize Yesu. Yesu we, kuna mtu tunamwambia asilimu afuate dini ya Mungu.
Yesu ako hapo, namuuliza.
Subiri, tunamuuliza Yesu kwa Biblia.
Ako wapi?
Ako ndani ya Biblia 10:30.
Ako ndani wa Biblia.
10:34 ya kitabu cha Mathayo.
Yaani haya uliza basi ajibu, wasisome. Ulikuwa unauliza. Uliza ajibu na asisome.
Sasa mpe asome.
Wewe ulikuwa unauliza kwa sauti. Tunataka ajibu kwa hiyo sauti ajibu.
Anasema hivi, nakusomea basi.
Ajibu chenye umeuliza.
Anasema hivi.
Unangojea majibu yake.
Sasa wewe nisikize kidogo vizuri kabisa.
Ehe.
Wewe umesema unafuata dini ya nyumbani na nyumbani hakuna Muislamu.
Ya. Ya.
Umenipata vizuri eh? Hao kwa sababu hakuna Waislamu na wewe unafuata tu hao. Ungepata wamesilimu,
Ningekuwa Muislamu.
ungekuwa nani?
Muislamu.
Muislamu.
Ya.
Lakini saa hii wao si nani?
Si Waislamu.
Si Waislamu.
Ya.
Sasa wacha tuulize Biblia inasemaje kuhusu hiyo.
Biblia ni wazazi wangu ama ni watu wa home?
Aya, mpe usikilize. Mpe asome 10:36
10:36
na sita. Yesu unasemaje? Huyu bwana anasema yeye anafuata watu wa nyumbani, hataki kusilimu. Soma.
Inasema nini?
Inasemaje?
Na adui, na adui, na adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake.
Ati nini? Adui number 1. Ehe, za mtu kama huyu wapi? Wapi? Mpe.
Kwa hivyo wa kwenyu ni adui wako.
Atulia.
Wa kwenyu ni adui wako, si kwangu.
Subiri, subiri, subiri. Hiyo ni Biblia. Kwani Biblia huamini?
Wewe ndio umesema.
Mpe arudie. Kwani mimi ndo nimesema? Usinisingizie. Ni Bible, sio mimi. Sasa anasema ati mimi ndo nimesema. Wewe umekataa kusilimu kwa sababu watu wa nyumbani hawajasilimu. Sasa sikiliza Biblia inasemaje. Rudia tena.
Na adui za mtu
Yesu anasema adui za mtu.
ni wale wa nyumbani mwake.
Ehe. Mpe. Yesu anasema adui za mtu ni wale wa
Hiyo ni story yako.
yangu au Biblia.
Hiyo ni story yako.
Kwa hivyo Yesu uamini. Yesu uamini.
Namwamini kabisa.
Mpe soma sasa, mpatie asome mwenyewe. Mpe ajisomee, soma mwenyewe. Tusomee wewe sasa. Muonyeshe 36.
Nimekuambia.
Soma, sio mimi uniambie. Ni Biblia yako. Ni Biblia yako, soma sasa. Si unaamini Biblia? Si umesema uamini Qurani?
Siamini kabisa Biblia.
Unaamini kitabu gani? Ikisema utafuata.
Hiki
Ikikwambia kitu utafuata.
kuna zenye tafuata, kuna zenye sitafuata.
Hiyo imeandikwa saa hii utafuata.
Gani imeandikwa sahi?
Soma hiyo 36. 10:36 Mathayo.
Sitafuata hiyo.
Soma kwanza.
Sitafuata hiyo.
Kwani maneno ya Yesu ufuati?
Mara kwanza umetaja Yesu, acha tukuulize.
Sasa si ni Yesu?
Yesu ako wapi?
Nasema hivi, Yesu si hapa ni maneno yake.
Ako wapi? Hii ni maandishi bro.
Sio ya Yesu.
Hii ni maandishi.
Kwa hivyo sio ya Yesu.
Hii ni maandishi.
Ni ya uongo.
Wewe ulisema Biblia iliandikwa na nani?
Kwani si umesema Biblia ni maneno ya Mungu wewe?
Nauliza.
Nasema hivi rafiki yangu, nisikilize. Mimi ni Muislamu.
Katai.
Kitabu changu ni gani?
Qur'an.
Na wewe ni nani?
Kristo.
Kitabu chako ni gani?
Biblia.
Biblia. Yesu amezungumza akasema, na adui za mtu ni wale wa wapi?
Nyumbani.
Kwa hivyo wale ambao umewaacha Busia, ambao unasubiri wasilimu ndo nani?
Mimi sijasema nasubiri mtu asilimu. Kuna mahali umesikia nimesema nangoja mtu asilimu ndio mimi nisilimu?
Umesema wale, nasema hivi, umesema hivi wale nyumbani kwako wangekuwa Waislamu, umesema ungekuwa nani?
Muislamu. Kwa hivyo hakuna mahali nimesema nangoja mtu asilimu.
Lakini Yesu sawa, Yesu anakufundisha, anakuambia adui zako wako wapi?
Wangekuwa adui wangu singekuwa uhai mpaka sasa.
Mpe amalize andiko.
Inasema nini? Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Inasemaje? Ehe. Ehe.
Apendaye baba
Sikiliza, apendaye baba au mama kuliko mimi Yesu,
au mama kuliko mimi, kuliko mimi hanistahili.
hili mpe. Wewe umependa watu wa nyumbani kuliko kuamini maneno ya Mungu. Kwa hivyo Yesu anakuambia hufanyi nini?
Inastahili. Wewe ndio
Ustahili. Haya, sawa. Ya kwanza umesema ni nyumbani, umewapata ni Wakristo na wewe hukusilimu kwa sababu yao.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwanza hiyo sio valid reason.
Ehe.
Wengi wamepata watu wao ni Wakristo, wakaja wakasoma dini ya Mungu wakasilimu.
Ehe.
Mfano, nisikilize vizuri sana eh.
Ehe.
Wako wengi waliosilimu. Hebu waliosilimu mkono juu. Wale waliosilimu, huyu hapa, hebu njoo. Ehe, huyu alikuwa ni Mkristo, hebu ongee naye.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu ndugu yangu tu ana usarakasi tu bana. Mimi nilikuwa Sabato na hata hiyo mnasema Roman Catholic, hamna lolote, hata waabudu, hata waamini Biblia yenyewe.
Boss, boss.
Nyinyi wanaile wanaita evangelist, sijui evangelist hao, hamna lolote hapa.
Evangelist hao.
Baba, mimi nilikuwa mgumu, hata Abdurazaku hapa
Subiri. Huyu alikuwa Mkristo tena Sabato tena sugu. Hapa anauliza maswali na hataki kusilimu, lakini alipofanya research amesilimu. Hakusilimu kwa sababu watu wa nyumbani, ni yeye mwenyewe ameamua, kwa sababu ukienda kaburini, rafiki yangu, ukizikwa unazikwa na watu wa nyumbani peke yako.
Peke yako.
Kwa hivyo maamuzi inafaa kuwa yako peke yako, haidipendi na kina nani, watu wa nyumbani.
Peke yako.
Watu wa nyumbani ni watu wa nyumbani, na wewe ni mtu mwingine. Wewe kama wewe ukiuona Uislamu ni dini nzuri, unasilimu kama alivyosilimu huyu, na sio huyu tu, wengi wameingia katika Uislamu. You are not the first person, neither the last person. Subiri kidogo.
Unajua kuna watu wanasukumwa kuingia.
Oh, wewe ulisukumwa?
hata kidogo. Mimi mwenyewe niliamua.
Ama shida zake zilimpeleka. Sasa usichukue kila mtu
Oh, subiri kidogo, subiri, subiri kidogo.
hata anaweza kuongezea
Huyu ni dereva, subiri, huyu ni dereva.
driver nini?
Asubiri, wengi wamesilimu. Subiri kidogo. Wamesilimu mpaka maprofesa, my friend. Wewe kama unafikiri mtu anasilimu kwa sababu ya shida, wako wengi waalimu na madaktari wanasilimu. Watu wana kazi zao, watu wana akili zao, watu wenye maana katika hii dunia wanaingia katika Uislamu wengi, si ati ni maskini ndo wanasilimu. Wewe kama ulikuwa na fikra negative, subiri, kama ulikuwa na negative ati ukikosa namna ndo unasilimu, basi jipange, ile siku utakosa namna njoo.
Hapana, sijafikiria hivyo. Mimi siwezi kosa. Mungu amenipanga, siwezi kosa.
Nasema hivi rafiki yangu, hiyo sio sababu. Hebu nipe sababu ya pili ya wewe kukufanya usisilimu.
Sababu ya pili,
Hii ya kwanza ni invalid. Hebu leta sababu nyingine.
ile siku ndai hata siwezi ingia Uislamu.
Nasema hivi, tunajua uwezi mpaka Mungu atake.
Ehe. Yeah.
Mpaka atake nani? Mungu. Hata sisi hatuwezi kukusilimisha, hata tukitaka kwa nguvu hatuwezi, kwa sababu innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
Yeah.
Mwenyezi Mungu ndo anaongoza mtu, sio sisi. Sisi kazi yetu, nisikize, kazi yetu ni kukufikishia tu, kukuelezea maneno ya Mungu peke yake. Hatuwezi kukulazimisha kusilimu. Hebu nipe sababu genuine ya kukupelekea wewe usisilimu, usikuwe Muislamu. Nipe sababu moja tu ya hiyo sababu, mpaka unaifikiria pia.
Nimekuambia.
Nasema moja tu,
Hiyo ni kama kuna kitu ambayo
ni hiyo kitu tuambie. Ama unapenda nguruwe, unataka tu
Sasa hiyo nakulanga. Hiyo hata using'ang'ane kuuliza.
Kwa hivyo nguruwe unakula sana kusonga mbele, unakula nguruwe kabisa, unararua Na Biblia ikisema usikule
Nakula. Yeah? Eh. Kabisa. Biblia inakataa.
inakataa. Ati nini?
Hiyo
Biblia inakubali ukule nguruwe au inakataa?
Biblia. Hata Qur'ani ina
Nasema hivi, wewe si unakula nguruwe na Biblia inakubali inakataa?
Biblia kuna inakataa.
Inakataa.
Yeah.
Na wewe unafanyaje?
Mimi nakula.
Sikiliza Biblia inasemaje? 14:8 Kumbukumbu la Torati
14 8 Kumbukumbu la Torati inasema hivi,
8 inasemaje? Ehe,
usimkubalie.
Kitabu gani unasoma?
Kumbukumbu la Torati 14:8.
8 inasemaje?
Na nguruwe.
Sikiliza hayo maneno, Na nguruwe, na nguruwe, kwa kuwa amepasuliwa kwato, lakini hacheui, huyo
Na nguruwe, kwa kuwa amepasuliwa kwato, lakini hacheui, huyo ni najisi kwenu.
Mpe. Ya kwanza tunaambiwa huyo nguruwe ni najisi, Mpendelee.
Kwenyu.
Msile nyama zao, Msile nyama zao,
Ati nini? Mpe. Ya kwanza unaambiwa usikule nini?
Nyama zake.
Mpendelee. Wala
wala mizoga yao msiiguse.
Mpe. Wala usiguse nini?
Zoga sawa.
Ukikuta nguruwe amekufa unapita mbali, sawa?
Ehe.
Na nyama yake usifanye nini?
Usikule.
Usikule. Mpe amalizie.
Mtakula hawa katika wote.
Mpe kwanza. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia umekatazwa kula nyama ya nini?
Ehe. Ya nguruwe.
Nguruwe. Na wewe unakula nyama ya Kwa hivyo ufuati kitabu gani?
Nguruwe. Biblia.
Biblia. Na wewe ni Mkristo. Na ufuati nini?
Mimi nafuata. Hata Qur'ani kuna mahali Biblia inakubaliwa kukula.
Ati nini? Biblia inakubali kukuliwa?
Nini kukuruhani? Kwa Qur'ani.
Qur'ani inakubali kukuliwa Biblia?
Kukuliwa nguruwe.
Nguruwe.
Eh.
Oh. Kwa hivyo unakula nguruwe kwa sababu unafuata kitabu gani? Eh? Mnamuelewa huyu kweli? Waislamu huyu jamaa mnamuelewa huyu? Nasema hivi, Biblia imekataza usikule nini?
Ehe. Nguruwe.
Na wewe unakula nini?
Nguruwe.
Kwa sababu umesoma kitabu gani? Eh? Kumbe unafuata Qur'ani wewe. Rafiki yangu, ukweli ni kuwa Qur'ani haikubali kula nguruwe wala Biblia haikubali kula nguruwe. Kwa hivyo wewe si Muislamu wala si Mkristo, uko hapo katikati, uko area tu. You are neither in Islam nor in Christianity. Uko hapo katikati tu, huko hauko, huko hauko, unatembea tu area, si ndio?
Ah, wewe ndio unajua hiyo.
Rafiki yangu, kuwa soba, wacha kula nguruwe na usilimu.
Eh?
Kisha ukikataa kula nguruwe kabisa, ukakaa mbali na nguruwe, Wakristo wakikuona watasema umekuwa dini gani?
So kuna wenye wakuli nguruwe na si
Wakikuona kabisa au kuli nguruwe, unakaa mbali. Mfano, ukienda katika mahoteli ya Kiislamu wanapika nyama ya nguruwe? Hawapiki. Lakini ukikuta hoteli za Wakristo zingine zinapika nyama ya nguruwe tena mpaka fry, si ni kweli? Ukienda ukafika hoteli ya Wakristo na ukakataa kula nyama ya nguruwe, watadhani umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka uwe nani?
Hapana.
Eh?
Hiyo nimekataa.
Allah muongoze huyu. Sasa rafiki yangu, imebainika hauna sababu yeyote ya kimsingi.
Ehe. Hii ya kukataa kuwa Muislamu. Ni hivyo ndio najaribu kuongea.
Hauna. Nasema hivi, hauna sababu yoyote ya kimsingi ya kukataa kuwa Muislamu, hauna.
Ehe.
Kwa sababu leo ungekuwa nayo ungekuwa umeshasema. Waislamu ametaja kitu huyu? Hana sababu. He has no reason not to be a Muslim. Not to be a Muslim. Hauna sababu. Kwa hivyo Mungu akuongoze. Mpe next. Mpe Alex. Alex, habari yako?
Salama salmini.
Haya, wewe ni dini gani?
Mimi Mkristo.
Unararua nguruwe?
Hapana, muwa sikuli nguruwe, lakini naona Qurani nakubali. Ukiwa njaa ukule nguruwe.
Oh.
Na haya ni 645 Qurani.
Subiri kidogo wewe. Subiri kidogo, subiri, subiri kidogo. Usiende huko. Mimi sijakuuliza kuhusu Qur'ani, mimi nilikuwa naongelea kuhusu Biblia kwa sababu ni Mkristo. Alex, wewe ni Mkristo, si ni kweli?
Aha.
Na kila siku unakuja hapa.
Kweli kabisa. Na kila siku.
Kila siku, si ni kweli? Hebu niambie sababu kubwa ya wewe mpaka sasa hujakuwa Muislamu.
Sababu kubwa ni naona uongo mingi sana katika Qurani. Na Mwenyezi Mungu hawezi kuwa muongo.
Unaona uongo? Haya, subiri kidogo, subiri, subiri. Hebu nipe uongo moja ndani ya Qur'ani ya iliyokufanya wewe usiwe Muislamu. Toa.
Uongo moja. Aya, turudi penye tulikuwa jana.
Wewe.
Sawa. Unajua watu
Nasema hivi Alex, hatushindani.
Sawa.
Mfano mimi ukiniambia kwa nini hujawahi kuwa Mkristo na ukafuata dini ya Ukristo, nitatoa sababu ya kwanza, nitasema neno Ukristo haikutajwa kwenye Biblia.
Yeah. Ndio. Ndio. Haya, sawa.
Nisikize vizuri, mimi sasa nageuza, let's turn the table.
If you ask me why are you not becoming a Christian and follow the Christianity, sawa eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Nitakujibu nitasema the word Christianity itself is missing from the Bible. Kwa hivyo ili nifuate Ukristo, tayari hiyo Ukristo sijaiona kwenye Biblia. That's the main reason I don't want to be a Christian. Sawa eh?
Aya.
Kwa sababu Ukristo haikutajwa.
Lakini Mkristo imetajwa.
Eh?
Mkristo imetajwa.
Mkristo. Sasa Mkristo ni mtu anafuata Ukristo.
Bas, bas.
Sasa hii Ukristo haikutajwa. Kwa hivyo wewe ni Mkristo bure tu. Ukristo hakuna, umejitengenezea ufuasi wakati boti hakuna. Umenipata vizuri? Ni kama abiria.
Sawa.
Hii ni basi, walioko ndani ni kina nani? Abiria.
Ah, kweli.
Abiria wakijitayarisha wafike na basi hakuna, watasafiri.
Hamna.
Kwa hivyo basi ni Ukristo, abiria ni Wakristo, abiria wako, lakini basi,
Ah, ndio. Haipo.
kwa hivyo hakuna mahali wanaenda. Hiyo ndo reality.
Haya, ni sawa.
Nisikize vizuri eh?
Ni sawa.
Hiyo ndo reality na hiyo ndo ukweli.
Ah, sawa.
Nyinyi ni abiria, basi ya kuwabeba ya Ukristo hakuna.
Haya, turudi.
Sisi ni abiria, Waislamu ni abiria, basi yetu inaitwa Uislamu, iko hakuna.
Aha. Ah. Basi ya Waislamu pale mwanzo haikuwepo.
Nasema hivi, wachana mwanzo.
The 7th century, karne ya saba haikuwepo.
Nasema hivi wachana mambo ya mwanzo.
Ilikuwa
Nasema hivi, hebu nisikilize.
inaitwa mkusanyiko ya waumini.
Aya, sawa.
Sawa.
Sisi ni Waislamu.
Uislamu haikuwepo kama dini katika historia ya Islamu.
Hebu nisikilize. Sisi ni Waislamu. Subiri, tuko na Qur'an na Biblia. Karne ya kwanza sisi hatukuwepo na hiyo haukuwa. Hapa kuna abiria aina ngapi?
Mbili.
Kuna abiria Waislamu wanasubiri basi yao inaitwaje?
Uislamu,
Na kuna abiria wa Kristo wanasubiri basi yao inaitwaje?
Ukristo.
Tumeona hiyo basi hakuna, si ni kweli?
Seti hakuna. Unafaa uelewe kwanza Ukristo.
Subiri wewe.
Sikiza, Ukristo ni kitu personal.
Subiri, subiri, subiri.
Ndio kwa maana unaitwa Mkristo.
Hebu subiri kidogo Alex, Alex, sitaki ubishi. Sitaki ubishi, kitu iko very clear, unabishana tu.
Ah, usikuwe dikteta bana.
Nasema hivi, kama ni kubishana I'm not ready.
Ah.
Nasema hivi, nikikwambia toa neno Ukristo utapoteza neno 20 minutes. Wakati nakwambia, nasema hivi, wakati you know very very clearly kwamba the word Christianity, the word Ukristo haikutajwa.
But Mkristo iko. Haya, ni sawa. Haya, wacha nikujibu.
Subiri wewe, usinijibu, sijauliza swali.
Umeniuliza swali.
Nasema hivi, wewe subiri, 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 subiri kwanza.
Umeniuliza ni nini inanifanya nisikuwe Muislamu. Wacha nikujibu.
Nimesema hivi, hawa wafuasi abiria wa Kristo wanasubiri basi ambayo haikutajwa popote, hata manufacturer bado haja design. Sisi wafuasi Waislamu, basi yetu linaitwa Uislamu, imetajwa ndani ya kitabu chetu, haikutajwa.
Imetajwa.
Kwa hivyo basi tunayo abiria wako, safari inaanza anytime.
Aha.
Nyinyi ni abiria, basi hakuna, mtabaki stage. Na tunawaambia tunawapenda, msipigwe na jua, ingieni tu hapa, basi iko ready, safari inaanza. Sasa mimi nimekwambia hivi dada yetu dada anasema huyu jamaa anasomangi Biblia. Alex, mpaka warembo wanakwambia hata usomi Biblia. Subiri wewe.
Unajua unipatie muda niongee saa.
Subiri.
Unaongea kama redio naongea.
Subiri. Subiri. Unajua nataka unielewe sasa. Hebu nipe Alex sababu moja wewe usikuwe Muislamu.
Kitu ya kwanza, Uislamu inakataa Mungu kama baba, inakataa Yesu kama mwana, na inakataa maneno ya Roho Mtakatifu.
Haya, subiri. Kwa hivyo Uislamu ukikataa kitu, nisikize vizuri eh?
Ndio.
Ukikataa kitu maana yake hiyo sio dini ya Mungu, sawa eh? Haya, nisikilize basi, nisikilize.
Haimaanishi hivyo bwana. Unajua Uislamu ni dini ya nabii mmoja.
Subiri, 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 subiri. Tuko na kitu inaitwa New Testament, sawa eh? Tuko na kitu inaitwaje?
New Testament,
Na kuna kitu inaitwaje?
Old Testament.
Old Testament. Katika amri 10, katika nini?
Amri 10.
Kuna mahali popote Mungu amesema mimi ni baba?
Ukisoma Kumbukumbu la Torati 32:6, Musa alisema Mwenyezi Mungu ni baba yetu, ni baba yetu.
Sawa. Musa alisema Mwenyezi Mungu ni nani?
Ni baba yetu.
Kuna mahali Mungu anasema mimi ni baba in capital, B A B A in capital, ama father in capital.
Si yuko?
Iko?
Yuko.
Ayatoa.
Hiyo ni Isaia 64:8.
Mpe asome. Mungu aseme mimi ni baba, basi iishe. Sio nyinyi mnamuita. Yeye aseme mimi ni nani? Baba. Unajua anasema nakataa kuwa Muislamu kwa sababu Qur'ani Ai, Mungu hajasema kwamba yeye ni baba. Haya, Mungu hajasema yeye ni baba ndani ya Qur'ani. Je, alisema katika kitabu yenu? Nyinyi ndio mnamuita baba. Yeye hakusema mimi ni baba. Niiteni baba in capital B A B A. Kisha neno baba ni Kiswahili, kwani Mungu wenu alikuwa Mswahili? Wale hawa watu hawa. Soma hiyo.
Inasema mwalimu, lakini sasa e Bwana, wewe u Bwana u baba yetu.
Ehe. Eh. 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 Mpe. Nisikize vizuri Alex. Usijitie ububu kuhusu swali yangu. Wewe baba, wewe u nani?
Baba yetu.
Kwa hivyo kuna watu wanamuita Mungu nani?
Baba yetu.
Mimi niliuliza hivyo.
Haya, sawa, nitakutolea siku nyingine, si leo, sawa. Lakini ngoja, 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 ngoja.
Waislamu takbir! Subiri Alex.
Hawacha takfiri mingi.
Subiri, lazima nipige takbiri. Sikiliza. Ulisema hutaki kuwa Muislamu kwa sababu Qur'ani Mungu hakujiita nani?
Baba.
Na tumesoma Biblia, hakuna mahali Mungu amejiita nani.
Hatujasema ati Mungu. Unajua Yesu, okay, kwa imani ya nini ya Ukristo, Yesu ni Mungu, sawa? Na Yesu aliongea, ngoja.
Nasema hivi, wewe tulia.
Unajua mimi naomba kwanza mfunze Waislamu kabla mtufunze.
Nasema hivi, hebu Waislamu, sijui subiri kidogo. Hebu
Inaonekana hata Qurani yao haielewi. Kwanza wafunzeni ndio mkuje mtufunze.
Waislamu takbir. Sijui kama kuna watu wanaelewa mazungumzo yetu. Huyu Alex amesema hataki kuwa Muislamu kwa sababu Qur'ani Mungu hakujiita nani. Mimi nikamuuliza,
Si ati Mungu. Kwanza kitu ya kwanza Muhammad hakuongea na Mungu, sawa?
subiri wewe. Haya tulia.
Ukinitolea aya Muhammad aliongea na Mungu, leo na silimu.
Haya tulia. Tulia kidogo, tulia. Amebadilisha sasa sababu. Amekuja na another reason. Wewe ndo umesema Muhammad hakuongea na nani? Wewe Alex, nisikilize. Wewe umesema Muhammad hakuongea na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Ndo sababu hutaki kuwa nani?
Na sitaki kuwa Muislamu.
Sababu ni kuwa Muhammad hakuongea na nani?
Hakuongea na Mungu.
Nipe aya moja inasema Muhammad hakuongea na Mungu, ubaki kwa Mkristo.
Ndio. Aya moja.
Moja tu
Aya tusome sura ya 6 aya ngapi ya 9?
ampe, iseme Muhammad hakuongea na Mungu basi. Hana kitu.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Nasema hakuna Mkristo ako na tangible reason ya kukataa Uislamu, hakuna. We have more than thousands reasons why we are not Christians. More than 1000 reasons tuko nazo, si mtuulize uone vile tunawapiga viboko. Kitu ya kwanza, the word Christianity is not mentioned. Kitu ya pili, the word Bible is not mentioned. Kitu ya tatu, the practice ya Christianity ambayo inaitwa Christmas, the Bible haija mention. Kitu ya nne, hakuna mahali Yesu amesema mimi ni Mungu. Kitu ya tano, hakuna katika amri 10 ubatizo. Kitu ziko nyingi nyingi. Kisha kwenye Bible hakuna assurity ya kusema Wakristo wataingia peponi. Yote hizo ziko, na ukituambia tunakwambia toa andiko, na huwezi toa, huwezi. Hakuna, hakuna. Mimi nakueleza Alex, kama ni ubishi, nasema hivi Alex, kama ni ubishi na kuvurugana na kuvutana sawa, lakini kama ni on point, on nini point, mimi naweza toa aya on point inasema Waislamu peponi straight, wala haisemi sijui wafuasi wa Muhammad au wafuasi wa Qurani. Hapana, on point inasema Waislamu wataingia peponi, very straight. Waislamu wataingia peponi, very straight, three words consecutive zimefuatana. Wewe nikikuuliza nipe only three words, Wakristo wataingia peponi, hakuna, nowhere to be seen, na unajua hakuna.
Luka 20:32.
Mpe iseme Wakristo wataingia peponi. Saa hii ni kuwe Mkristo, saa hii ni kuwe Mkristo. That's the main reason I cannot join Christianity, because hakuna mahali nasema if you are a Christian you will inherit Jannah. Hakuna. Soma hiyo iseme.
20:32 Luka
Soma.
20:32
Soma hiyo.
inasema mwalimu, mwisho akafa yule mke naye.
Ehe. Ehe.
Basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi?
Ehe.
Maana aliolewa na wote saba. Amesema niendelee, wacha niendelee.
Haki ya Mungu, kwa Kristo ni mtihani.
Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule Na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi.
Hebu Alex, kama uko bachelor that's your own business, eh? Nasema hivi, subiri wewe, subiri, subiri, subiri.
Lakini ngoja kwanza, kwa Qur'an mnasema watu wanaenda kuoana peponi, na Yesu amesema hakuna kuoana.
Subiri wewe. Alex, subiri kidogo. Subiri. Nimeuliza nini? Nimeuliza ati nini?
Maneno ya peponi, kama Wakristo wataingia peponi.
Sijauliza hivyo. Mimi nimekwambia niko na clear verse.
Ndio,
Very clear, straightforward. Umenipata vizuri eh?
ndio.
Waislamu wataingia peponi. Three words. Ya kwanza inasema Waislamu, ya pili inasema wataingia, ya tatu inasema peponi. Nikauliza same question. Iko aya ndani ya Biblia ina apply the same rule, inasema Wakristo wataingia peponi. Ndo mimi niwe Mkristo. Iko hiyo same wording iko.
Anwar, unajua akili si mkono na akili si masikio, sawa?
Mpe huyo ubishi tu.
Ah?
Haya, mpe huyo ubishi, mpe huyu next. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri mwalimu.
Unasemaje?
Niko salama, labda wewe.
Ungependa kuwa Muislamu?
Hapana mwalimu.
Tarehe ngapi unataka kuwa Muislamu?
Mwalimu, niko
Asubiri kidogo. Ungependa kuwa Muislamu?
ningependa kupitia kwa moyo, si kupenda kuingia kwa mwili.
Oh. Kwa hivyo wewe mwili wako na moyo wako uko tofauti.
Usikize mwalimu.
Ngoja kidogo. Umesema ungependa kuingia kwa moyo, sio kwa mwili, sawa eh?
Yes. Nimemaanisha nimemaanisha
Kwani moyo haiko ndani ya mwili? Nasema hivi rafiki yangu, ukiingia katika Uislamu kwa mwili, maana yake moyo pia iko ndani pale pale. Shida iko wapi?
kumaanisha ninamaanisha mwili wakati imeingia pale na mwili roho itaamua.
Ori roho eh? Kwa hivyo roho yako bado haijaamua kuwa nani.
Roho ndio haijaamua kuwa Muislamu.
Hiyo roho inasubiri nini kuwa Muislamu?
Mwalimu ngoja na si mimi sikuwekei lawama. Wakati unakaranga chakula kinakuwa tamu, wewe mwenyewe ndio unahakikisha utamu wa chakula kuonja kuanza kwa kinywa chako.
Aya, una swali gani leo?
Mwalimu, swali yangu ni moja.
Uliza. Uliza.
Mimi sikatani na Uislamu.
Naam.
Ni dini nzuri.
Kabisa.
Na kile mimi nafurahia kuona ni mafundisho mazuri.
Kabisa.
Na siwezi pinga.
Sawa.
Mwana akikaa kwa walimu anafunzwa anasikiza.
Swali yako?
Swali yangu ni huyu Nabii Muhammad, na mimi sijapitia Qur'ani.
Naam.
I'm sorry for that.
Kabisa.
Maandiko, mafundisho aliyoandikwa, umesema alipewa kibali na Mwenyezi Mungu. Akaandika kwa ile Qur'ani.
Kabisa. Swali yako?
Je, ile maandiko ya Biblia wale walioandika walitoa tu kwa elimu ama walipewa kibali? Nataka unijibu.
Walioandika Biblia kama walikuwa na kibali.
Yeah.
Okay, wacha tuulize mwenye aliandika Biblia kama alikuwa na kibali. Sawa eh?
Kweli mwalimu.
Mpe huyo 1:9 Filemoni. Anauliza, Qur'ani imeandikwa kwa kibali cha Mwenyezi Mungu. Allah ndo amedictate, Qur'ani ikapatikana na ikaandikwa. Anauliza sasa, hii Biblia imeandikwa kwa idhini ya nani? Soma hiyo.
Filemoni
Filemoni 1:9. 1:19. Filemoni 1:19. Soma hiyo. Filemoni nyinyi nani? Baada ya Wathesalonike wa pili. Baada ya Tito. Baada ya Tito immediately 19.
1:1 inasema mwalimu, mimi Paulo
Inasemaje? Sikiliza rafiki yangu, mimi Paulo,
nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe,
anasema mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa.
mimi nitalipa.
Mpe. Huyu anasema hakutafuta idhini ya mtu, yeye mwenyewe amefanyaje?
Ameandika na mkono wake.
Na yeye atafanyaje?
Atalipa.
Atalipa.
Mwalimu, swali.
Subiri kidogo, subiri.
Kweli.
Sasa hii maneno aliyoiandika kwa mkono wake ni agizo la Mungu? Sawa, ndo swali tunauliza.
Kweli.
Sawa, mpe huyo Wakorinto wa kwanza 11:17.
Wakorinto wa kwanza 11 Inasema mwalimu, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si
17. Inasemaje? Ehe. Ehe. Kitabu gani unasoma?
1 Corinthians
Gani na gani? 11 wa pili, sio wa kwanza.
11:17 17
Soma. Wakorinto wa pili 11:17.
11:17. Niko hapo mwalimu.
Inasemaje?
Inasema ninenalo
Ehe. Ni nelano, yani yeye maneno ambayo nanena na nayaandika
silineni agizo la Bwana.
mpe. Unasikia maneno eh? Anasema hii maneno nimeandika ambayo ndiyo nayanena, sineni agizo la nani?
Bwana.
La nani?
Bwana.
Kwa hivyo Paulo katika kuandika alikuwa haandiki kwa agizo la nani?
Bwana.
Bali ameandika kwa mkono wake mwenyewe, sawa? Sasa Mwenyezi Mungu akaja akajibu hiyo maneno. 2:79, fawailu alladhina yaktubuna
Ngoja mwalimu.
biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah. Soma hiyo aya niongee na Waislamu, sikiliza hiyo maneno.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Qur'ani tukufu inasema basi adhabu kali
Inasemaje? Basi Mungu anasema adhabu kali
itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao,
itawapata wanaandika kitabu kwa mkono yao, kisha wakasemaje?
kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Unaona, kisha wanadai imetoka kwa Allah wakati haikutoka kwa Allah. Endelea. Wanasema ehe, uongo.
Wanasema uongo huo.
Hiyo maneno yote ilikuwa ni ya uongo. Mpe swali yako, nimekujibu sija kujibu?
Mwalimu hujanijibu.
Ehe, ulikuwa unatakaje nikujibu?
Mwalimu, Matendo ya Mitume mstari wa 9:1.
Mpe huyo. Mpe huyo. Waislamu takbir. Mimi najua wewe una akili kuliko Wakristo wote.
Oi.
Kijana mzuri sana. Si ni kweli?
Wacha tuende haraka haraka eh.
Una akili nyingi. Ungependa kusilimu?
Wacha tuende haraka haraka.
Ehe.
Wewe ulisilimu?
Mimi nimezaliwa Muislamu.
Eh. Umezaliwa Muislamu. Hebu nisomewe Qurani 71:29.
Haya, mpe. Utafikiri ametoa kitu ya maana. Haya, toa.
Yoyote tu iko sawa.
Ameniuliza, wewe umesilimu? Alikuwa anasubiri nimesema nimesilimu. Haya, mimi sikusilimu, mimi nimezaliwa katika Uislamu. Nimezaliwa katika fitra na nasema ALHAMDULILAHI ala ni'matil Islam. Leo ningekuwa kama Boni nashindana. Ningekuwa Mkristo, ningekuwa nashindana kama Alex.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, hakika ukiwaacha watapoteza watu wako waliotengenea, wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kufru kama wao.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Kabisa. Ehe, mpe.
Sawa. Hapa tunaona Waislamu ni wawili. Nuhu alikuwa Muislamu na Muhammad alikuwa Muislamu.
Kabisa.
Muhammad anasema ukizaliwa unazaliwa Muislamu.
Muislamu.
Naye Nuhu anasema kafiri anazaa kafiri.
Haya, Nuhu ndo anasema, sikize kidogo nikuweke sawa.
Si ni sawa? Ha?
Sasa shida yako ni gani?
Shida yangu iko hapa. Kama Muhammad anasema ukizaliwa unazaliwa ukiwa Muislamu, Nuhu ni Muislamu na anasema kafiri anazaa kafiri.
Ehe. Ehe. Hajasema hivyo, mpe arudie.
Siko hapa.
Hakusema hivyo, usiongeze.
Wacha tusikie hata asome.
Mpe ukioacha, soma kwanza.
Inasema hakika ukiwaacha
Ehe. Hakika ukiwaacha hawa, ehe, watapoteza watu wako.
watapoteza watu wako
Maana yake kuna kazi itafanyika ya kupoteza watu. Endelea.
waliotengenea, wala hawatazaa
Ehe. Ehe. Hawatazaa ila watoto waovu.
ila watoto waovu wenye kufuru kama wao.
Ehe. Mpe. Unasikia hiyo maneno eh?
Ndio.
Watazaa watoto waovu waliopotezwa wakapotea wakakufuru kama nani?
Ndio. Ndio. Kama wao.
Kama wao. Same.
So, si ndio.
Msubiri kidogo. Same applies to Christians.
Huh?
Wakiachwa hivyo watazaa watoto, watawabatiza.
Ndio. Ndio.
Katika kuwabatiza ndiyo kuwafanya waovu.
Ni sawa. Ni sawa.
Kwani kuna kitu mbona?
So, hii maandiko tulia niweke sawa.
Subiri kidogo, si mnabatiza watoto?
Si utulie.